Abubakar Yahya Mohamed Ahmed ni mchezaji wa Paje Star, ligi daraja la kwanza kanda ya Unguja. Kwenye familia yangu mimi ni mtoto wa kwanza na niseme ni mtoto wa mwisho, kwa sababu kwenye familia yangu mimi, maana si yetu, kwenye familia yangu mimi nimezaliwa mmoja kama nilivyo. Mimi nimesoma Dar es Salaam shule ya msingi, nimesoma Majoe shule ya msingi, nimemaliza nikaenda kidato cha kwanza Kinyamwezi Secondary School, ipo Kigogo Pugu, Kigogo Kinyamwezi Sekondari. Nimesoma kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Ndo elimu yangu imeishia hapo. Safari yangu ya mpira nakumbuka ilianza wakati niko mdogo sana. Unajua kwenye safari ya mpira, unajua ukiwa mdogo unakuota mbona kitu hiki naweza kufanya. Sasa mimi nilipokuwa mdogo nilikuwa kipa, goalkeeper. Yani hata upige wapi mimi nasafiri, afu nilikuwa na umbo dogo. Kwa hiyo nikacheza, lakini nikaona mbona kama naweza kucheza ndani. Wakati huo sasa sehemu moja panaitwa Majoe mwaka 2012 nakumbuka niko darasa la sita, kuna timu moja inaitwa Little Boys iko Majoe magorofani pale. Kuna kota za jeshi pale, kuna uwanja na mchanga mingi. Ndio pale nilipoanzia safari yangu ya mpira, nilianzia pale. Ndio pale nikakutana na kocha mmoja anaitwa Mwalimu Mkombe, akanifundisha vitu vingi sana vya mpira. Sawa eh? Ndio safari yangu ilianzia pale, na akaniambia kuanzia leo wewe utacheza kama kiungo mshambuliaji. Nikamwambia basi sawa mwalimu, hakuna shida kuhusu hilo. Nikacheza pale, nikakuwa kuwa, tukawa tunaenda kufanya mazoezi, tunacheza mechi mjini Karume kama vile. Tukakutana na watu, unajua ukitoka unakutana na watu eh. Tukakutana na watu. Baadaye nikapata nafasi ya kuanza kucheza ligi za madaraja hizi. Nikaanza kucheza Bongo. Nikaanza kucheza ligi za madaraja, nimecheza, nianza daraja la tatu, nimecheza. Nilikuwa natumika timu moja inaitwa Double Morning. Iko huko huko Majoe. Yeah. Sasa nakumbuka wakati nipo kidato cha pili ndo nimeanza sasa kucheza ligi za madaraja. Wakati mtoto kweli, yani nikiingizwa mtoto mdogo ataweza huyu. Lakini nashukuru Mungu alikuwa ananipa nafasi na nacheza hivyo wanavyoona wao nitawasaidia. Sasa baada ya hapo nakumbuka mwaka 2016 kama sikosei, humo humo nikasogea kidogo mbele. Nikacheza timu moja bado daraja la tatu ilikuwa inaitwa Urafiki, ipo Ubungo. Yeah, nikacheza na pale kulikuwa kuna kocha mmoja ni ana jina kubwa tu sana anaitwa Mamu Farmers. Nadhani kama unamjua vizuri. Nikacheza timu yake, tulicheza of course haikuwa riski kupandisha timu kusogea, lakini tuliishia kwenye nane bora nafikiri. Tukaishia hapo hapo, nikarudi tena. Baada ya kurudi nikakutana na mwaka huo huo nikakutana na mtu mmoja hivi akaniambia, bwana, inabidi sasa hivi umeshakuwa, inabidi uongeze uwezo zaidi na zaidi ulipoishia. Nikamwambia basi sawa. Akanipeleka kituo kimoja kinaitwa Kambiaso. Mwaka 2016 Kambiaso ya kwanza kabisa ndo nikaanza mimi. Tumeenda pale kukutana na kocha mmoja anaitwa Salvatore Edward. Tukakutana tukafanya kazi kweli, lakini haikuwa timu ya mafanikio kwa sababu kulikuwa na shurba kidogo, kiongozi akapata matatizo, na unajua timu ya timu kiongozi akishashindwa tena kuendelesha mfuko inakuwa nini, haiwezi tena timu kwenda.
Kambiaso ile ilikuwa na masta masta
Kambiaso ya kina Ali Ng'anzi, ya kina Nkomola, Kambiaso ile. Sasa baada ya hapo nakumbuka timu ile haikuendelea tena mwaka 2017 ile timu ikashindwa kuendelea kwa sababu ya ukata. Basi baada ya hapo 2017 mimi sikuendelea tena na ile timu. Nikatoka nikapelekwa sehemu nyingine, sasa ndo nikaja huku 2017. Ilikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Kadabra. Kadabra jina maarufu sana Stone Town pale. Anaitwa Kadabra. Akaniambia bwana, twende ukatafute maisha ya mpira sehemu nyingine. Nikaambia poa, nikaja huku. Sasa nimekuja huku nakumbuka akanikabidhi kwa mtu. Akaniambia bwana, mdogo wangu msimamie, anaitwa Tola, yupo na anakuja sana hapa Amani, anaitwa Tola. Nikaja hapa akanisimamia kweli, nikapata timu. Kwa sababu mimi nilifika dirisha la usajili lilikuwa limeshafungwa. Nikapata timu moja inaitwa Kundemba msimu uliopita. Kabla ipo daraja la kwanza nakumbuka. Nikafika hapa wakati ule dirisha lilikuwa limeshafungwa tayari, akaniambia subiri dirisha dogo. Basi nikawa na train nao mazoezi, naenda mechi sasa, lakini sichezi mechi za ligi, friend mechi nacheza. Basi dirisha dogo baada ya kufika Nikamuuliza kiongozi, akaniambia stahimili kidogo. Wakati huo nikapata matatizo bara, nikasafiri. Unajua matatizo ya kifamilia, nikasafiri. Mangu alikuwa na matatizo kidogo, nikasafiri, nikaenda nikazungumza naye na nini, tukamaliza na vitu vyote. Sana rudi, dirisha limeshafungwa tayari. Unaelewa? Baada ya kufungwa dirisha, akaniambia sasa dirisha limefungwa, umechelewa. Nikamwambia basi sawa, nikarudi tena Bongo. Nafika Bongo nikapata timu moja inaitwa African Lion, kama unaifahamu. Nikacheza nusu msimu. Cheza nusu msimu haikuwa bahati nzuri kwangu, yani haikuwa bahati nzuri kwa sababu yani sikuwa kwenye kiwango bora. Basi dirisha dogo nikaachana nayo, ndo nikaja huku. Kuna mtu mmoja akaniambia, bwana, naomba uje ucheze Paje Star. Nikamwambia sawa, haina shida. Na mpaka leo hii unaona niko Paje Star na tumeisaidia timu kutoka kwenye mstari mwekundu kuibakisha kwenye ligi daraja la kwanza kanda ya Unguja.
Wamenyang'anya Mohamed yule, piga pasi katika njia, lakini pia amekwenda kukataa. Isa Hamisi Silima umetolewa nje.
Vitu vingi sana nimejifunza kwa sababu yani ukiangalia mpira wa huku na kule, unajua kuna vitu vya huku unamisi vingekuwa kule. Sawa eh? Kwa mfano, unajua huku unaona vijana wadogo wanacheza ligi kubwa kama hizi. Nadhani mwenyewe unaliona hilo. Sasa kwa nini singekuwa na Bongo? Yani mtu anakuamini, unajua? Bongo ni ngumu sana mtu kukuamini, kukupa nafasi. Lakini huku mtu anakuamini, onyesha ulicho nacho. Na kweli unaonyesha, Mwenyezi Mungu anajalia, kama kusogea unasogea. Wengi tu unaona wametoka kwenye madaraja ya chini wanaenda hadi Premier, wengine wanaenda mpaka Bongo. Mimi matarajio na matamanio yangu kwanza, mimi kama mimi, kwa sababu unajua kuna mimi binafsi alafu kuna watu nyuma, unaelewa. Mimi kama mimi binafsi matarajio yangu ni makubwa sana. Sawa, nazidi tu kuomba Mwenyezi Mungu anijalie zaidi ya hapa ambapo leo niko Star Times. Sawa, mimi natamani leo hii nicheze national team, timu ya taifa ya Tanzania. Natamani sana na matamanio makubwa mno yani. Lakini siwezi sema kuna watu labda ndo watoke mimi ndo nicheze. Unaweza kukuta labda mimi natamani, kwa sababu kama leo hii mimi natamani sana bwana Yahya Mohamed Ahmed anatamani asogee national team. Ushafahamu? Nitaenjoy kwa sababu ndo yani napambania taifa langu. Mimi ninachokifanya leo hapa kwenye uwanja huu TV3, sawa, wanakionyesha, unakuta bwana inabidi ufanye hiki, uongeze hiki, uongeze hiki, unakuta inakuwa nzuri sana. Lakini mwanzo ilikuwa haionekani, TV3 imekuja kuonyesha sasa hivi burudani kama hii ya soka. Imefanya kazi kubwa sana. Mimi naweza nikasema nawashukuru sana TV3, pia nawashukuru sana Star Times. Naomba wasichoke, Mwenyezi Mungu awajalie wawe na moyo huu, wasogee zaidi na zaidi. Naitwa Abubakar Yahya Mohamed, kiungo mshambuliaji wa Paje Star. Ukipenda unaweza kuniita Charabu, na hii ndo biography yangu.